Mmoja wa wanajeshi wawili wa ulinzi waliopigwa risasi katika ikulu ya Marekani siku ya Jumatano ameaga dunia, Rais wa Marekani Donald Trump alisema.
Now I heard that Sarah Beckstrom of West Virginia, one of the guardsmen that we're talking about, highly respected, young, magnificent person, started service in June of 2023, outstanding in every way. She's just passed away.
Sarah Beckstrom mwenye umri wa miaka 20 alifariki dunia kutokana na majeraha, Rais Trump alisema Alhamis jioni. Mwanajeshi wa pili Andrew Wolfe mwenye umri wa miaka 24 bado anapigania maisha yake, Trump aliongezea hilo. Wote wawili walipigwa risasi kwa karibu katika ikulu ya Marekani muda mfupi siku ya Jumatano. Polisi wamemkamata mshukiwa mmoja kuhusiana na tukio hilo la ufyatuaji risasi, Rahmanullah Lakanwal mwenye umri wa miaka 29 kutoka Afghanistan. Rais Trump alithibitisha kifo cha Bi Beckstrom alipokuwa akitoa shukrani kwa mwanajeshi huyo wa Marekani. Trump baadaye alizungumza na wazazi wake, afisa wa ikulu wa Marekani alisema hivyo. Bwana Lakanwal ambaye ni mshukiwa ameripotiwa kuja Marekani chini ya mpango unaoitwa Operation Allies Welcome ambao unatoa kinga maalum za uhamiaji kwa Waafghanistan baada ya kujiondoa kwa Marekani kutoka Afghanistan. Alikuwa amesaidia kulinda vikosi vya Marekani katika uwanja wa ndege wa Kabul mwaka 2021 wakati maelfu wakikimbilia kutoroka Afghanistan kabla Taliban kuchukua madaraka. Kamanda wa zamani wa kijeshi ambaye alihudumu pamoja naye alisema hivyo.